Faith doesn't come by smelling.
kwa kunusa. Imani haiji.
Faith doesn't come.
Yote ni milango ya fahamu.
All of them are five senses, are senses.
Hallelujah. Kusikia, kuonja, kunusa, kuona, kugusa.
Hearing, testing, smelling, seeing, touching.
Haleluya.
Hallelujah.
Yote ni milango ya nini?
All of them are senses.
Lakini Bible inasema basi imani chanzo chake
But the Bible says, now faith, its source.
huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Chanzo chake ni kusikia, sio kuona, sio kuhisi, sio kunusa, sio kuonja, ni kusikia.
The source of faith is hearing, not seeing, not feeling, not smelling, not testing. It's by hearing.
Na huko kusikia kunachoongelewa, huko kusikia nako kunakuja.
And hearing that is spoken, the hearing also comes.
Imani huja, chanzo chake ni kusikia, lakini kule kusikia kwa imani kunakuja nako kwa neno la Kristo.
Faith comes, and its source is hearing. But that hearkening by faith comes to by the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Sasa imani inakuja vipi?
Now faith, how does it come?
Imani nimesema ni picha ambayo inakuja, inajengwa au inafyatuliwa kwa kusikia, sio kusikia maneno ya watu, sio unabii, sio ndoto, kusikia neno la Kristo.
I said faith is the image which comes, is built or is developed by hearing, not hearing people's words, no prophecy, no dreams, hearing the word of Christ.
Imani chanzo chake
The source of faith is not prophecy, not dreams, no visions.
sio unabii, sio ndoto, sio maono. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing, and hearing the word of Christ.
Unabii, ndoto, maono sio chanzo cha imani.
Prophecy, dreams, visions is not the source of faith.
Laweza likawa chanzo cha imani tu ikiwa hiyo ndoto ni hakika ni neno la Mungu.
It might be the source of faith only if that dream is surely it's the word of God.
Lakini ili ujue hili ni neno la Mungu, unabii huu ni neno la Mungu, lazima upimwe kwenye neno hata mara 7.
But for you to know that this is the word of God, prophecy is the word of God. It must be weighed in the word in 7 times.
Kwani naongea hivi?
Why am I saying this?
Tumepata hasara ya watu wengi sana ambao wanasema Mungu ameniambia, lakini baadaye inakuja kuleta shida.
We got lots of many people who they are saying God told me, but later on comes to bring problems.
Ni Mungu aliniambia, lakini kitu kinaharibika.
It's God who told me, but something is not right.
Bwana ameniambia kwenye ndoto, lakini jambo linaleta mateso.
The Lord told me in the dream, but that thing brings suffering.
Yanatokana na nini?
They comes from what?
Ni kwa sababu mtu anafikiri kusikia kwenye ndoto ndio chanzo cha imani yake.
Because somebody thinks hearing in the dream is the source of their faith.
Mnanielewa? Hello.
Amen.
Ndoto sio chanzo cha imani.
Dreams are no source of faith.
Yawezekana ni mlango mojawapo wa kukuvuta kwenda kusikia neno,
It might be one of the door to bring you to hear the word, but it's not the source of faith.
lakini sio chanzo cha imani. Unabii sio chanzo cha imani.
Prophecy is not the source of faith.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Maono sio chanzo cha imani,
Vision is not the source of faith.
kwa sababu Biblia inasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni kwanza.
Because the Bible says, do not trust every spirit, but try them first.
Manake lazima ujue
Yeah.
Because you must know, is it true that this
hiki kitu kweli kina msingi wa neno, na
Yeah.
thing has the foundation of the word?
hilo neno utakalolipata msingi wake ndio linaleta imani kwako.
And that word which I will find its foundation is what brings faith to you.
Amen. Yes. Oh, yes.